Najua jinsi ambavyo wengi wenu mmefilisika kwa kunyang'anywa nyavu zenu maarufu kwa jina la kokoro, si ndivyo?
Ndio.
Lakini hebu tujiulize, nyinyi mkoa wa Mara mna kiwanda cha kutengeneza kokoro? Sasa kama hamna, zinatoka wapi?
Hapana.
Maana yake zile nyavu zinakuja na makontena bandarini. Zikifika bandarini, serikali hii ambayo tunakwenda kuipumzisha wanachukua kodi. Wakichukua kodi, zile nyavu wanaruhusu ziuzwe. Ukiinunua mlalahoi mwenzangu, kesho wanakunyang'anya, ili mradi tu akutie umaskini. Ni uonevu ambao haustahimili. Na mimi nataka niwaambie, kama nilivyozungumza kwenye mikutano yangu mingine, ikiwa Mungu itampendeza, Oktoba 29 ninyi mkanichagua nikawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilisema cha kwanza nitafunga mipaka ya nchi hii, wa ndani hatatoka, bali wa nje wataingia.
Wakamue.
Maana ya kufunga mipaka ni kuhakikisha mafisadi wote, majizi yote na watesi wetu tunashughulika nao ndani.
Kweli sana sana.
Na kwa hili, bila kupepesa macho, tutakapokuwa tumefunga mipaka, mtu wa kwanza tutakayesema naye vizuri ni waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, maana TRA iko chini yake.
Kweli kweli kweli.
Ile TRA ambayo inaleta nyavu, inatoza kodi kwenye nyavu bandarini, iko chini ya Wizara ya Fedha. Na Mwigulu anafahamu kwamba nyavu zile ni sehemu ya mapato ya serikali. Kwa nini wanakuja kuwadhulumu walalahoi haki yao ya msingi? Huyu tutaanza kushughulika naye vizuri tu, alipe dhambi na gharama na maumivu na machungu ambayo watu wanaoishi kutegemea ziwa hili wameyapata kwa kunyang'anywa nyavu zao na kuchoma kokoro zao. Mwigulu awe wa kwanza kulipa. Lakini mtu wa pili ambaye tutashughulika naye ni aliyekuwa waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina. Hata kama ameondoka madarakani, ameondoka CCM. Luhaga amechoma nyavu za watu, ametembea na lula kupima samaki kama vile yeye ndo anayewaumba wale samaki. Kafilisi watu, watu wamefungwa kwa kukutwa na samaki ambao hawakufika vigezo vya lula aliyokuwa anahitaji yeye. Huyu naye tutashughulika naye vizuri tu. Hawa hawataondoka kwenye nchi hii. Tukimaliza hapo, tutaanza kuulizana, wewe ndugu yangu, mshahara wako ni milioni 1, mbona una benzi 3 uani kwako na vogi 12? Umezipata wapi?
Fisadi.
Watazirudisha fedha zetu. Tukimaliza hapo, tutaangalia na yale mapapa, hiyo ulikuwa rais, ulikuwa waziri mkuu, ili mradi ukibainika ulikula fedha za umma, hautaondoka Tanzania, hauondoki. Tutashughulika tu, haki ile uirudishe kwa walalahoi. Lakini ndugu zangu, ikiwa Mungu itampendeza na ninyi mkanichagua hiyo Oktoba 29, miongoni mwa mambo nitakayofanya kwa haraka, kwanza ni kuheshimisha utu na thamani ya mwanamke. Ninajua mnafahamu, najua mnafahamu kwamba ni namna gani kina mama wananyanyasika hasa wanapokuwa wajawazito kwenye matibabu.
Tena hujakosea.
Mama akienda kliniki atoe 50,000 ya kadi,
Eh.
kujifungua ni fedha. Akitakiwa operation ni heri afe kama hana fedha, ni heri afe kama hana fedha. Lakini huyu anayesababisha na kuona haoni thamani ya mama, na yeye kazaliwa kwenye tumbo la mwanamke. Sisi sote ambao tuko hapa tumetoka kwenye matumbo ya kina mama, si ndivyo?
Ndio.
Hakuna aliyozaliwa na baba hapa.
Hamna.
Kama hivyo ndivyo, kwa nini basi watu hawaheshimu utu na heshima na thamani ya mwanamke? Kwenye serikali ya Democratic Party, ikiwa Mungu itampendeza na ninyi mkanichagua, matibabu kwa kina mama wajawazito itakuwa ni bure.
Bure kwa maana ya bure, sio bure sera na sheria halafu haitekelezeki, itakuwa ni bure ili kuheshimisha utu na thamani ya mama. Lakini mama mjamzito atakapokuwa anatoka hospitali yeye na mwanaye, itakuwa ni wajibu wa serikali yangu kumpatia lishe ya mama na mtoto, chakula cha muda miezi 3. Kwa nini tumesema siku 90 ambazo miezi 3? Tunatambua mama anaishi na kiumbe miezi 9, mwili unachoka. Lakini wale wanaokaa mijini na ambao wamejilimbikizia mali hawaoni uchungu wanaopitia kina mama wa vijijini.